Naanza kuzisoma ramani, kuviangalia vyanzo vyangu vya mapato, vyanzo vyangu vya mali, kama vinaanza kukauka kauka hivi. Sasa hapa kama vinaanza kukauka nifanyeje? Ukishaanza kuona dalili fulani hivi, mali zinakaribia kuishaisha, inabidi unaanza kujipanga kisaikolojia namna ya kuishi bila mali. Cha kwanza unaanza kuwasogelea wale maskini maskini wasiojiweza, unaanza kukupa mbinu kwamba wao wanawezaje kuishi bila pesa nyingi au wanawezaje kuishi na maisha ya kawaida. Sasa hapa nachokiona mimi, vyanzo vyangu vya mapato vinaenda kushuka na kudidimia kabisa. Kwa hiyo hapa sasa nifanyeje sasa? Niamue lipi sasa ili niyakabili haya maisha? Sawa sawa. Sasa hapa nifanye jambo moja zuri sana, jambo moja la busara na la msingi sana, jambo moja la kijasiri ambalo linahitaji sifa kwa baadaye. Nawaza kwamba kwa sababu nilikuwa nimepanga kuweka bajeti ya kumlipa huyu mwenye hoteli, badala ya kumpa 2,600,000 nimpe walau kiasi cha 1,000,000. Nimwambie kwamba biashara zangu kwa sasa bado mapato hayajaingia direct. Hiyo nimpatie, nimwambie tu bana, hiyo ni kama kishika uchumba, niangalie uwezekano mawili sasa, either nihame mji au nitafute hoteli nyingine ya bei rahisi ila vichochoroni, ambayo nikikaa hakuna mtu atakayeweza kuniona wala hakuna mtu atakayebaini naishi wapi, watajua tu niko kwenye biashara zangu, si ndio hivyo? Yes, huo ndo hayo ndo maneno sasa. Lakini Ana hapaswi kuyajua haya. Ana inabidi nimwambie bana, unajua wenye hoteli wanazingua sana, kama akihoji sana swala la mimi kuhama pale au akinichanganya sana, naweza nikamwepa, nikateleza zangu, nikamwacha kwenye mataa. Kona machaguo mawili, akinibana sana namkimbia, ila anatakiwa awe mstaarabu, nachomwambia akifuate, sio ujuaji ujuaji tu. Mimi sihitaji ujuaji, afu kitegemea saizi hauna kitu cha kunishawishi, huna pesa, huna nini, inabidi uwe mpole sana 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 sana. Ndio hivyo
Halo kipenzi, mbona umeduaa? Unawaza nini? Au unaniwaza mimi? Tayari nimeshafika, ushinde wewe tu la Aziz.
jamani, jamani. Si umejuaje? Ni kweli nimekuwa nikikuwaza sana. Unajua, naangalia the way haya mawingu yalivyo ya blue, nawaza sana kwamba vipi tungekuwa tumeketi pamoja na kuimbia wimbo mzuri, wimbo wa zamani, wimbo wa miaka ya 90, wimbo ambao hata ukiwa mbali huwa na wimba kwenye nafsi yangu. Kiukweli mpenzi wangu, kila napokutazama naiona nuru yako, na ninapokukosa nakiona kiwiliwili chako na kivuli chako kikinifuata katika moyo wangu. Navutiwa na wewe sana kwa kila kitu. Nakupenda sana mpenzi. Njoo basi ukae, walau nikuimbie wimbo ambao umekuwa ukitawala kwenye mawazo yangu na nafsi yangu na pale unapokuwa mbali. Ndio maana natamani nikilala nilale na wewe, na nisipokuona nikuote angalau. Mpenzi, kaa keti.
Haya, nipe vitu mpenzi.
An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, song we sang together, oh no. Hello, love, I'm holding out forever. I'm reaching out, the love you seem so far. So I say a little play, and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love.
Wow, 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 jamani katunzi wangu. Nilimisi sana hivi vitu kwa muda mrefu. Mimi Ana jamani, Mungu anipe nini sasa zaidi ya wewe katunzi wangu. Nakupenda sana, unanifurahisha mme wangu.
Habari mkuu, habari za saa hizi? Vipi utokako bosi wangu? Ni kwema lakini. Karibu sana. Karibu sana bosi. Bosi, karibu.
Mi niko vizuri sana, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Nitokako pako poa sana na mipango yangu inaenda vizuri, inaenda vizuri, nashukuru kwa kweli. Na nashukuru nilikuwa kwenye mzunguko ya kawaida ya hapa na pale kuangalia watu na wadai madeni yangu. Nashukuru nimefanikiwa walau kwa 40% nimepatapata pesa kidogo ya kuweza kunilinda hapa nyumbani mimi na wewe na vitu vingine vidogo vidogo. Maisha yanaenda, niambie.
Kwa kweli ni poa sana. Mimi niko good muno. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, na mimi niko mzima, maisha yangu yanaendelea. Bosi, samahani kama nimeingilia uhuru wako. Nilitaka niulize, vipi umefanikiwa kuonana na Bwana Kazola au mambo yakoje? Lakini bosi, samahani.
Da, yani tena utafikiri ndio umelenga penyewe aisee. Yani unajua iko hivi, issue iko hivi. Labda nikwambie. Kwanza nashukuru sana ulivyo direct nilivyoenda kule jamaa yako ambaye ni mlinzi. Mlisema si mlikuwa wote si jeshi la akiba na nini na vitu vingine. Ilibidi niende nitumie zile mbinu ulizoniambia kwamba nikifika kwanza nijishushe, nionekane kweli ni mtu ambaye na shida ya kulala na mtu. Ila nashukuru nimuelewa sana mshikaji, nimuelewa sana. Alinielewa na amenipromise kwamba atafanya utaratibu ili nipate appointment ya kuonana na Bwana Kazola, na nadhani jioni ya leo saa 11 naweza nikaonana na Bwana Kazola, na nimeambiwa kwamba nimtarget kabla nimpoint kabla hajaenda nyumbani. Maana yake siku hizi anawahi kufunga hadi saa 11 anakuwa ameshachomoka. Kwa hiyo ni mwai akiwa na maandalizi ya kutoka pale ofisini niko na naye, na nashukuru kwa kweli, inaonekana Kazola nitaonana naye na nijue kiundani zaidi ili nikamilishe masuala yangu, nione ili swala likoje. Nashukuru.
Umeona sasa bosi, mambo mengine huwa ni kitu kidogo tu, unajishusha kama mwendo wazimu. Walisema watu ifanye mpumbavu siku ziende, na sisi tunaamini sana katika hilo. Kitu kingine bosi, nakuomba, nilihitaji na mimi leo au kesho nikatembee walau ninyoshe nyoshe viungo vya macho. Naomba ruhusa yako bosi. Manake hapa kazi siku hizi nyumbani sio nyingi sana. Nakuomba niruhusu nikatembee tembee na mimi bosi wangu, nimepamisi mjini.
Rafiki yangu, wewe tuseme kwa sasa ni rafiki yangu sana ujue, manake sina mtu ambaye namwamini kama wewe. Na kitu kingine kwamba labda nakupenda sana jamaa wangu. Nishomile, wewe ni mtu ambaye saizi unaongoza kila kitu kwangu. Na nimeshukuru sana ulivyonishauri nikaenda kufanya lile swala ulioniambia. Da, limenisaidia sana na nimefaulu kupitia mawazo yako. Unajua mwanzo nilikuwa nakuchukulia poa tu, lakini saizi kaa ukijua kwamba mimi ndio rafiki yako yani. Na mimi ndio ndugu yako. Hapa ndio nyumbani kwetu wote. Kwa hiyo huna haja ya kwanza kuomba ruhusa kinyonge kiasi hicho, yani unakuwa kama mtoto mdogo, unakosea sana na wewe, unafeli wapi bro? Kwa hiyo usijali, wewe jioni ikifika unaweza ukaenda au kesho ni wewe utakavyoona kwamba una nafasi. Nenda ukatembee hata masaa 4 5, sio mbaya, hadi mradi jioni unakuwa hapa nyumbani fresh. Usijali, na ukihitaji nauli utaniambia, nitakupatia nauli. Usiende kwa mguu. Wewe ni mtu wa ni kijana wa mtu mkubwa bwana. Na sasa wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo usijali sana, usijali, usijali.
Boje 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 boje, haya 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 haya, umejua kunifurahisha jamani, jamani. Mungu akupe maisha marefu, napenda matajiri kama wewe. Asante sana. Jamani jamani, asante asante, ni furaha iliyoje. Na mimi leo naenda mjini, naenda mjini kwa ruhusa ya bosi wangu. Asante asante sana bosi Juma.
Lakini Queen sasa hivi kama simuelewi elewi hivi, naanza kujutia kwa nini hata nilimtafutia kazi hapa ofisini. Maana naanza kuona kabisa anaanza kutia kitumbua changu mchanga. Lakini hapana, haya ni mawazo tu. Huyu ni rabani wangu bana. Ndio bosi, umeniita?
Nilihitaji nijue kama umeshamwalika kila mmoja, na kama nilivyokuambia Kikao cha leo nahitaji kila stafu awepo pale. Na machache ya kuzungumza, lakini pia hakikisha watu umewapa taarifa kwa wakati. Sawa?
Ndiyo bosi, kila mtu ana taarifa, hadi watu wa usafi wote nimeshawaalika.
Ni vizuri, ni vizuri sana. Ni vizuri sana. Lakini umeni surprise. Umealika hadi wa usafi. Lakini sio mbaya, madam wote ni wafanyakazi na itabidi nao wasikie speech yangu ya leo. Sawa, basi waambie watu muda upo tayari, tuingie kwenye chumba cha mkutano, maana tunaongea dakika 5 tu au 10, basi kila mtu anaingia kwenye majukumu yake. Fanya hivyo secretary.
Sawa bosi.
Asanteni sana, asanteni sana ndugu staff wenzangu. Ati labda bila kupoteza muda, kwanza nishukuru kwanza ndugu mwenyekiti wa wafanyakazi hapa kazini kwa kutoa wazo zuri sana kwamba badala ya kukaa tu afu tukapoteza muda tena wa mambo mengine, ni bora sasa tukae huu muda tutumie pia tukae tunakunywa chai, lakini pia tutumie hizi hizi dakika zetu kwa ajili ya kurekebisha, kuweka mambo yetu sawa, kwa ajili pia ya mkurugenzi kuongea mawili matatu alionayo. Kama mnavyojua leo ni Jumatatu, kwa hiyo lazima haya mambo yawepo ya kukaa kuzungumza, lakini pia kutakuwa kuna utambulisho wa wafanyakazi, ila kulingana na muda itabidi tusivuke dakika 10. Itabidi sasa watajitambulisha tu wale wapya walioingia hivi karibuni, wale wenyeji basi mtabaki hivyo hivyo. Bila kupoteza muda sasa nadhani tukae, mkurugenzi yupo tayari atupe speech walau hizo dakika 5 hadi 10, basi tusambae tuende kwenye majukumu yetu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia tumefika ofisini salama na tumekuja kutimiza majukumu yetu. Mbali na hilo, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na makadirio yake tumeweza kukutana tena kwa ajili ya kupeana maneno mawili matatu kama ilivyo kawaida yetu. Kwa hiyo sasa niwakaribishe nikiwa kama mwenyekiti wa kikao hiki kuwaweka tayari msikilize yale machache niliyowaandalieni. Nadhani tunaweza kuanza. Bila kupoteza muda, ningependa niwaambieni kwamba kampuni yetu ya usafirishaji wa magari na uuzaji wa magari imefungua tawi jipya kabisa ambalo lipo mpaka sasa limeshaanza takribani 2 au 3. Kwa hiyo sasa nahitaji niwaambie kitu kwamba kutakuwa na mgawanyiko na mwingiliano wa kampuni hizi mbili au ofisi hizi mbili. Kwa hiyo kuna baadhi ya wafanyakazi mtatoka hapa mtaenda kufanya kazi kwenye hilo tawi tulilofungua. Kwa hiyo nahitaji utayari wenu, nidhamu, utendaji na mjipange kwa ajili ya kukuza uchumi wa kampuni na kufanya kazi weledi. Lakini pia nilipata taarifa kutoka kwa sekretari na mkurugenzi msaidizi Bwana Rabani au Mzee Rabani maarufu kuwa kuna ingizo la wafanyakazi wapya. Japo leo wafanyakazi ni wengi, ila kulikuwa kuna uwezekano wa utambulisho wa kila mfanyakazi na kitengo chake hapo ofisini. Lakini kulingana na muda, mzee akashauri ni vyema basi wajitambulishe wapya tu ili tuokoe muda. Kama unavyoona, kama leo kuna sura baadhi sizifahamu, sura zingine ni ngeni, wengine wako kule backbenchers. Kwa hiyo ni vyema zaidi bila kupoteza muda watu hao wasimame wajitambulishe ili tuendelee na majukumu mengine. Asante na karibuni sana. Bila kupoteza muda, kwa majina naitwa Wilfred Juma Ahmed, ni nafanya kazi kitengo cha IT, ni mwajiriwa hivi karibuni. Asanteni sana kwa kunipa nafasi hii, naahidi nitafanya kazi kwa weledi kadiri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Asanteni sana.
Naitwa Queen Masawe, nafanya kazi kitengo cha usafi.
Na wewe Queen upo hapa?